Naam, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, shukran za kutosha zikufikia tena kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo. Na kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa za kwetu, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Habari kubwa kwa hivi sasa kwenye michezo Tanzania ni tetesi za usajili, lakini vile vile majina ya wachezaji ambao wamekwisha kutangazwa. Na kutokea Simba Sports Club wameshusha chuma kizito kutokea klabu ya ASEC Mimosas. Huyu ni Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 27, ni mshambuliaji ambaye ametoka kama mchezaji tegemeo ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, na mara baada ya kuwa ametua ndani ya Simba Sports Club kumekuwa na maoni mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao wametoa maoni kuhusiana na usajili huu ni pamoja na mchambuzi wa soka Farhan Kihamu ambaye binafsi amepongeza Simba kwa kuweza kufanya usajili wa maana, usajili wa mchezaji ambaye ni daraja la juu kwa maana top class barani Afrika, mchezaji ambaye ni tegemeo kwenye klabu ya ASEC Mimosas, lakini wameweza kwenda kuvunja kibubu na kuweza kutoa donge nono kwa Kramo na kuweza kumchukua na kumleta Msimbazi. Maanake ni kwamba Simba amedhamiria kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Simba amedhamiria kuongeza idadi ya mabao kwenye klabu yao, na hiyo itaweza kuwasaidia zaidi kwenye michuano ya kitaifa na hata ya kimataifa. Aubin Kramo ametoka kwenye klabu ya ASEC Mimosas akiwa na rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa aliyoshiriki, akiibuka kwa mabao 7, kwa maana kwamba mabao 4 amepachika kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya CAF Confederation Cup, lakini ikiwa ni kwenye mechi 12. Hali kadhalika mabao 3 akiyapachika kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ya kwamba ndani ya mechi 4 alizocheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika alikuwa tayari ametupia mabao 3. Maana yake ni kwamba Aubin Kramo ana uwezo wa kufunga na ana experience kubwa ya michuano ya kimataifa. Kufunga bao 2 au 3 kwenye michuano kama Champions League au CAF Confederation Cup sio jambo rahisi. Anakuja kupambana na sajili iliyopita ya Willy Essomba Onana akitokea Rayon Sports ya pale Rwanda, lakini akiwa na uraia wa Kameruni. Anakuja kuongeza nguvu mbele ya Clatous Chota Chama, anakuja kuongeza nguvu kwa John Bocco, Moses Phiri, Jean Baleke, Dennis Kibu na vigogo wengine ambao wapo ndani ya Simba. Kwa kifupi ni kwamba bado shughuli ni pevu kweli kweli, na Simba amedhamiria kufanya jambo kubwa zaidi kwa msimu mjao wa kimashindano. Inawezekana wengine wakawa wanajiuliza sasa itakuwaje Aubin Kramo, kwa sababu nafasi anayokuja kucheza wapo wachezaji wengine, lakini tu mimi binafsi ninachoamini ni kwamba atakayeshindana, ile kanuni ya kifalsafa ambao wanasema survive for the fittest, survive for the fittest, kwa maana kwamba mtu ambaye anakuwa imara zaidi ndo ambaye anakuwa anachukua ushindi, ndo ambaye anakwenda kutumika. Lakini vile vile kocha ana uwezo wa kubadili na matumizi ya mchezaji. Kama anacheza left wing akamweka left wing kama ana uwezo mkubwa, na inategemeana, na ndio maana professional players, yote kwa yote tusubiri wakati utazungumza kuona kiwango cha Aubin Kramo, Essomba Onana na wengine wengi ndani ya Simba inakuwaje.